Nguvu, mwenye nguvu. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, tunashirikiana na familia hii ya seminari ya Mtakatifu Joseph Kilocha kumshukuru Mungu wanapoadhimisha miaka 25 jubilei, lakini ndani ya jubilei kuu ambayo najua sote tunaitwa kuwa mahujaji katika matumaini. Jubilei ni nini? Jubilei ni neno la Kiebrania, wao wanaita kwa Kiebrania Jobel, maana yake pembe, pembe ya kondoo dume ambayo ilitumika kutangaza mwaka wa jubilei. Kitabu cha Walawi kama tulivyosikia katika somo la kwanza kinaeleza umuhimu wa jubilei kama mwaka wa ukombozi ambao huadhimishwa mwishoni mwa mwaka wa 50 kama tunavyosoma mambo ya Malawi, kitabu cha mambo ya Walawi sura 25 aya 8 mpaka ya 10. Na katika aya ya 10 kuna maneno haya: mwaka wa 50 mtauheshimu na kutangaza uhuru kwa watumwa wote nchini. Mwaka huo utakuwa sikukuu ya ukumbusho wa miaka 50. Tunaadhimisha leo kama nilivyosema jubilei ya fedha seminari yetu ndani ya jubilei kuu na mwaka mtakatifu mwaka 2025. Jubilei kuu ilianza kuadhimishwa mwaka 1300 wakati Papa Boniface wa 8 alipoanzisha mwaka mtakatifu wa kwanza. Kutoka mwaka huo, mwaka mtakatifu uliadhimishwa kila baada ya miaka 100. Baadaye kafuatia kielelezo cha kibiblia kama tulivyoona katika somo la kwanza, wakaanza kuadhimisha kila baada ya miaka 50 na hatimaye baadaye kila baada ya miaka 25. Mara ya mwisho tuliadhimisha jubilei kuu mwaka 2000 na baada ya miaka 25 mwaka 2025 tunaadhimisha tena jubilei kuu. Kipindi cha jubilei kuu ni wakati wa zawadi ya neema ya Mungu inaonyeshwa katika maondoleo ya dhambi na haswa ambalo ni onyesho kamili ya huruma ya Mungu. Ni mwaka wa toba. Kwetu sisi wanadamu ni mwaka wa kumshukuru Mungu kwa sababu tunatambua kila siku, kila mwezi, kila mwaka na kila miaka, na zawadi ya miaka 25 ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu kwetu sisi wanadamu tusiostahili. Hivyo jubilei inatufanya tutazame kule tulikotoka, tulipo na twendako. Tunatazama tulikotoka na tulipo sasa kwa moyo wa shukrani, lakini pia kwa moyo wa toba. Tunatazama kule tunakokwenda kwa moyo wa matumaini na kujikabidhi zaidi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kama kauli mbiu ya Jubilei kuu inavyosema, mahujaji katika matumaini. Mtume Paulo katika somo la pili, baada ya kutazama alikotoka na alipo kwa wakati ule na kuona waamini wa kanisa la Korinto walivyoipokea imani, anamshukuru Mungu kwani ni kwa neema tu waliweza kuishi maisha ya uongofu baada ya kuhubiriwa Injili. Anasema na nukuu, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitarajia katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda kwa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote. Mwisho wa nukuu. Lakini pia kwa kutazama mbele waendako, hawa Wakorinto kwa matumaini makubwa walikutazamia kufunuliwa kwake Yesu Kristo ambaye atawathibitisha hata mwisho. Na hiyo ndio matumaini hata sisi tunaposafiri kama mahujaji, tunatazamia kufunuliwa kwa Kristo. Katika Injili Yesu anatupatia mfano wa shukrani, kwa sababu jubilei pia ni shukrani, kumshukuru Mungu, na hasa tunapoangalia tulikotoka. Shukrani ya Msamaria mkoma, kati ya wale wakoma 10 waliokuwa wameponywa na Yesu. Wakoma 10 walitazama nyuma walikotoka na walipokuwapo, waliona maisha yao ni uchungu mkubwa. Wakoma walidhaniwa na jamii ya wakati ule kuwa ni wadhambi, Na hiyo ndio iliyosababisha wao kupata ugonjwa huo. Hivyo walikuwa watu walioambiwa kuwa wametengwa na Mungu kwa kuwa ni najisi kutokana na dhambi zao, na hivyo jamii iliwatenga ili kujiepusha na unajisi huo. Ukoma katika masimulizi ya leo umewaunganisha Wayahudi na Msamaria huyu mmoja, ambao walikuwa wote hawachangamani na watu wengine, lakini pia kati ya Wayahudi na Wasamaria wako pamoja na hawajali tofauti zao, wako pamoja kama marafiki, kwa sababu wote wana shida inayofanana, ni shida ya ukoma. Wanaungana pamoja na kwa sauti moja wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Rehema ni msamaha wa adhabu iliyotokana na dhambi. Kwa hivyo wakoma wanaamini pia kuwa ukoma wao ni adhabu kutokana na dhambi zao au pengine wazazi wao. Ndio maana wanamwomba Yesu awarehemu. E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu aliwaagiza waende wakajionyeshe kwa makuhani, kwani makuhani walikuwa na mamlaka ya kuchunguza watu wenye ukoma, na mmoja akigundulika kuwa na ukoma aliandikiwa hati ya kutengwa na jamii, na kama walipona waliweza kurudi tena kwa kuhani ili kujionyesha, ili waweze kurejeshwa kwenye jamii. Wakoma 10 waliponywa wakiwa njiani wakienda kujionyesha kwa makuhani. Kama nilivyosema awali, ukoma ule, changamoto hiyo iliwaunganisha. Walipopona wakatengana. Mnaona mkoma mmoja aliyepona ambaye ni Msamaria anarudi kwa Yesu. Wale 9 wanaendelea na safari yao. Kwa hiyo mkoma mmoja tu alirudi kumshukuru Mungu, kumshukuru Kristo. Yule mkoma Msamaria alitazama alikotoka katika maisha yake kama mkoma, na anaona hali yake ya sasa baada ya kuponywa. Anaona ni vyema, jambo la kwanza ni kurudi kwa Kristo kwa moyo wa shukrani. Anarudi na kuanguka miguuni pa Yesu akimshukuru Mungu kama tulivyosikia katika Injili. Ndugu zangu, kwa nini wale wakoma 9 hawakurudi kwa Yesu kama yule Msamaria? Labda inaweza kuwa sababu ya kwanza ni kutokana na kiburi chao. Wao kama Wayahudi walijiona wako safi zaidi kuliko Wasamaria, na hivyo hawakuona sababu kurudi kwa mtu huyu. Labda pengine pia walisema hakuna sababu ya kuwa na haraka, tumepona, kwani tuhangaike? Tunahangaika tukiwa wagonjwa, tumepata nafuu, tuko wazima, Yesu yupo, tukipata nafasi tutarudi kwake. Labda pengine pia wanafikiri huenda tulikuwa hatuumwi, tulionewa. Kwa hivyo hawana sababu ya kurudi kwa Yesu. Na pengine wenyewe inaweza kuwa walikuwa na sababu nyingi nyingi za kutosha. Labda walisema tusubiri kidogo, tunaweza kuwa tumejidanganya kwamba tumepona, hebu tusubiri tuone kwa muda kama kweli tumepona. Na wengine wanadhani labda kwa vile walitumwa, waliambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa hiyo walitimiza agizo waliopewa na Yesu kwenda kwanza kwa makuhani, na hatujui kama wangekuwa wamefikiria kurudi kwake kutoa shukrani kama alivyofanya Msamaria. Lakini tunasikia Yesu akilalamika juu ya wakoma 9 ambao hawakurudi kutoa shukrani kwa sababu walikuwa Wayahudi waliodai kuwa watu ambao walijinadi kwamba wanamfuasa Mungu kiaminifu kuliko watu wengine, hata kama zaidi ya yule Msamaria. Yesu alitegemea wangekuwa wa kwanza kutambua Yesu ni nani, lakini huyu Msamaria pekee ndiye aliyemtambua Yesu kuwa ni nani. Alitambua ukuu wa Yesu kuwa ni Mungu mwenye mamlaka kuliko makuhani. Sasa anaweza kwenda kwa makuhani si tu kujionyesha kuwa amepona, lakini pia kupeleka ujumbe, kuonyesha, kupeleka habari za Yesu ambaye aliaguliwa na manabii, ambaye anawafanya vipofu kuona tena na viziwi kusikia, viwete kutembea, wafu kufufuliwa na wenye kupona, wenye ukoma kuponywa, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura 7 aya ya 22. Msamaria anathibitisha kuwa Mungu yupo karibu na watu wote, hata wenye ukoma. Anawagusa na kuwaponya.
Hakuna tena tofauti kati ya wenye afya na wakoma, wenye haki na wadhambi, Wayahudi na watu wa mataifa mengine. Msamaria anaweza sasa kuwaambia makuhani waachane na dini inayowatenga watu. Wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 katika seminari yetu. Tunajifunza nini kutoka kwa mkoma Msamaria? Tukitazama tulikotoka, tulipoanza hapa, seminari ilipoanza mwaka 99 hadi leo 2025, tunashuhudia maendeleo makubwa katika seminari hii, hasa katika miundombinu, taaluma, lakini kwa namna pekee zaidi kupata mapadre wengi waliosoma hapa. Tumeambiwa mapadre 45. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Hilo ndilo lilikuwa lengo la waasisi wetu kuanza seminari kwa ajili ya kuwapata mapadre watakaoeneza na kutangaza habari njema kama ya yule mkoma. Mwanzo wa seminari ulikuwa mgumu sana kama ugonjwa wa ukoma. Tunapotazama tulipo sasa na tunaona lazima kuungana na yule mkoma Msamaria kuanguka miguuni pa Yesu kusema asante. Kwa wale ambao tulianza hapa pamoja mwaka 99 wanakumbuka sana mazingira haya yalivyokuwa. Hakukuwa na watu zaidi ya kusikia kwale na kelele za wanyama wengine huko, na hata shida ya umeme na matatizo mengine. Maisha hayakuwa rahisi hivi, lakini tunatambua Yesu alitumia mikono ya watu wengine ili kutufikisha hapa. Na ninaomba nimtaje mtu wa kwanza ni ya hayati Askofu Raymond Mwanyika. Yeye ndiye aliyejenga seminari hii. Siku zake za mwisho moyo wake ulikuwa hapa. Alifika hapa karibu kila Jumamosi kuona kinachoendelea. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Lakini tulikuwa na vijana kutoka parokia mbalimbali kwa zamu waliweka kambi hapa, tufanya tuweze kujenga majengo haya. Ujenzi ulianza ukisimamiwa na Padre Justin Sapula ambaye alikuwa Vicar General wa jimbo letu, na wakati ule alifaulu kujenga madarasa yote, lakini pia nyuma ya mahali hapa tulipo pana nyumba fulani ziko mbele ya ukumbi, zilijengwa wakati wake. Baba Sapula, asante sana, yuko hapa, tunaomba simame. Baba Sapula, asante sana. Lakini pia baadaye alipokea Padre Innocent Ngairo ambaye alisimamia majengo mengine yaliyobaki na kazi ya ujenzi ikaendelea. Lakini tukumbuke mjenzi mkuu ambaye ndiye alikuwa injinia wetu hapa alikuwa mzee Fundi Kasian Mligo ambaye Mwenyezi Mungu amemwita katika makao yake ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tulikuwa na dereva maarufu wa lori. Yeye ndiye aliyekuwa anasomba tofali hizo kutoka huko porini na kuzileta hapa. Aliitwa Mzee Elias Sambala, na alikuwa kila mara anasafiri na mtoto wake alikuwa anaitwa Jonas Sambala, ndio alikuwa utingo wake. Nadhani Jonas yuko hapa, nafikiri Jonas Sambala kama yupo asimame kwa niaba ya mzee pia. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa na mzee huyu Cassian ametangulia na mzee Elias pia. Hawa wapumzike kwa amani. Sisi wengine tuliongozwa, tulikuwa wa kwanza kuja hapa kama walimu. Tulikuwa na gombera wetu alikuwa Padre Sapula, lakini pia tulikuwa na Padre Rudolf Pira ambaye amebaki kwa muda mrefu hapa kuliko wengine wote. Rudolf Pira nadhani yuko mahali fulani, asimame. Asante sana mzee wetu. Tulikuwa na Padre Arnold Ngole, nadhani yuko anaendelea na matibabu kule Dar es Salaam. Na mwingine alikuwa Ngairo kama mwalimu pia na mjenzi. Kwa hiyo tuliendelea na kazi hapa na baadaye tukaendelea Na tunawashukuru walimu hao walioanza hapa na wanafunzi wale wa kwanza. Namkumbuka Peter Mdendemi yuko hapa. Huyu alikuwa ndio kiranja wetu wa kwanza tulipoanza hapa. Tunawashukuruni sana. Lakini tunawashukuru wanaendelea na kazi ya malezi na taaluma, Padre Erasmo Lugome, walimu wote, wahudumu wote na watu wote wenye mapenzi mema. Lakini tunao vijana wengi waliosoma hapa. Tumetaja tu mapadre. Tungetamani mapadre waliosoma hapa wote waliopo hapa leo wasimame. Waliosoma Kilocha simameni. Asanteni sana. Wote waliosoma Kilocha. Asante sana. Asante sana. Idadi yao ni 45. Hao ni wawakilishi tu. Lakini tunao vijana wengi waliosoma hapa ambao wameenda kumtumikia Mungu katika nafasi zingine. Na hao tunawashukuru sana, na baadhi yao wapo hapa. Tunaomba waseminari wetu ambao mlisoma hapa msimame, msimame tuwaone. Wapigeni makofi sana. Asanteni sana kwa kufika. Mungu awabariki sana. Hawa hata kama hawakuendelea na upadre, lakini wamekuwa chachu na chumvi na mwanga kule wanakoishi katika kazi zao mbalimbali. Lakini wamerudi. Hawa wamekuwa kama yule Msamaria, wamerudi kumshukuru Mungu pamoja nasi. Lakini wamekuwa wakirudi mara kwa mara baadhi yao na kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kwa namna pekee majengo. Tunaposema majengo kule, mkienda mabweni na majengo mengine yamekarabatiwa vizuri sana. Ni mchango baadhi ya hawa ambao tunao hapa. Tunawashukuruni sana. Wakiongozwa na mseminari wa zamani anaitwa Laurent Kipengere, sijui kama yupo leo. Hayupo. Kwa hivyo hao ndio ambao wamekuwa pamoja nasi hapa kwa moyo mkunjufu kabisa, wamerudi, wamesaidia pale waliposoma kuhakikisha kwamba hata wadogo zao wanasoma katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwetu leo ni siku ya kurudi kwa Mungu, kama nilivyosema, kwa pamoja kusema asante. Tunatazama kule tulikotoka seminari ilipoanza na hali halisi iliyopo sasa na majengo yote haya. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kazi hii na kwa ufanisi huu na kwa wote wanaopita hapa, na kwamba kanisa halikosi watendakazi katika shamba lake kwa kupata idadi kubwa ya mapadre na hata vijana wengi ambao hata kama hawakuwa mapadre wanaendelea kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali. Ndio maana kwa moyo wa shukrani kabisa tunarudi kwa Mungu kama Mkoma kumshukuru na kumwambia asante. Hivyo tunawashukuru nyote leo mliofika kuungana nasi katika jambo hili jema na la kicho. Naomba sana seminari yetu bado inaendelea na ujenzi. Hapa tulipo ni ujenzi wa kanisa. Tunawaalika kuungana nasi ili kuboresha na kuendeleza miundombinu hii ya seminari na hasa ujenzi wa kanisa hili, si tu kwa ajili ya waseminari, lakini kwa ajili ya waamini majirani wanaozunguka maeneo haya. Na mjue uwepo wa seminari hii umeleta mapato mengine ambayo sio yale ambayo yalipangwa. Tuna kijiji kimeanza hapo, kuna mtaa hapo unaitwa Oyster Bay. Vimeanza tu kwa sababu ya uwepo wa seminari. Kabla yake ilikuwa Lukuzi tu. Ilikuwa Lukuzi, sasa kuna kijiji hapo kinaitwa Oyster Bay. Lakini kuna shule iliyojengwa kushirikiana na serikali na pia na kwa namna pekee jimbo la Njombe na seminari na wananchi. Kuna shule ya Chalima ya msingi, hiyo imejengwa kwa kweli ni mapato ya uwepo wa seminari hii hapa. Baada ya kuona wafanyakazi na watoto wao hawawezi kwenda mpaka kule mbali Ihanga kufuata elimu, kwa hiyo askofu wakati ule akasema tuweke shule ya msingi hapa. Kwa hiyo kutokana na mradi huu wa seminari ya Kilocha na mpango huu, wengi wamenufaika kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo mimi mwaliko wangu kwenu nyote, tuendelee kuungana pamoja tunapomshukuru Mungu, lakini tuone ni kwa namna gani tunaweza kuendelea kurudi kama Mkoma kumshukuru Mungu kwa chochote tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kazi hii inayoendelea iweze kukamilika, waseminari wetu wapate mahali pa kusali na waumini wetu wanaozunguka maeneo haya Pate mahali ambapo wanaweza kukutana na kusali pamoja katika eneo hili. Kwa hili ndio ombi langu na hii ndio sala yangu, na Mungu awabariki nyote kwa kufika. Tumsifu Yesu Kristo.